Mambo vipi? Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz kutoka Mpenja TV, niko na mwenzangu Mweta. Tunazungumza na walimu hawa wawili, Mwinyi Zahera pamoja na Profesa Nasreddine El Nabi. Karibu sana tusikilize mazungumzo haya. Profesa, jina la Profesa. Analifahamu jina la Profesa?
Ah, il demande si vous connaissez le nom de professeur.
Ah non, non, mimi coach, ah, non, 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 non. I'm not professor, I'm coach. I'm coach, Zahera coach, Cédric Kazi coach, all the coaches. I'm not professor, thank you for the fans for that, I don't know. But I'm coach, only coach.
Lakini the fans, they give you this name.
Alhamdulillah, karibu, no problem, but maybe we are coach. Huh?
Okay. Msimu huu umeonekana kuwa msimu ambao wanayanga wengi wana imani, wana furaha sana na wana imani kwamba watachukua ubingwa, na imani hii inatokana na kile ambacho mwalimu amesaidia timu na ameongoza vizuri. Yeye kama mwalimu anajisikiaje?
Il demande cette saison, tous les fanatiques croient à la victoire finale, c'est-à-dire gagner les championnats. Ok? Et c'est là grâce à vous. Grâce à vous, le travail que vous faites, c'est un travail formidable. Tout le monde apprécie le travail que vous faites et il croit sincèrement à vous. Comment vous, vous trouvez ça?
Saraha is not, sorry, c'est pas uniquement mon, il faut être honnête et humble et réel. J'ai peut-être contribué dans le projet pour lequel le comité m'ont fait venir. Les objectifs, c'est d'abord construire une équipe solide, sérieuse, qui joue non seulement la compétition locale pour défendre tous les titres possibles, mais aussi pour être bien représentatif dans les échéances africaines. On n'a pas eu la chance d'être présent en Coupe d'Afrique pour de fortes raisons. Nous avons raté la préparation pour défendre différentes raisons. Mais je pense que toutes les parties ils sont en train de contribuer à construire une équipe. Nous ne sommes pas encore champions. Nous avons encore des matchs difficiles. Il faut être humble, réaliste et très concentré. Et une fois nous serons donc champions, Inch'Allah, à ce moment-là, on peut faire l'évaluation. Qu'est-ce qui nous manque et qu'est-ce qui va nous aider pour être encore meilleur. Mais sans la contribution du sponsor GSM, Ghaleb et tous les efforts de management et les fans et leur support et les efforts de joueurs, nous ne serons pas à cette position en ce moment-là.
Donc anasema kama kweli kufuatana na swali yako gisi unasema kama wafan mwaka huyu wanaona kama ubingwa utakuwa KA anafanya kazi nzuri. Anasema kweli nani kazi inafanyika sio yeye peke yake. Anasema kazi inafanyika na watu wengi kuanzia juu nani sponsor wa klabu GSM, viongozi wa klabu ya viongozi wa klabu, viongozi wote wa klabu kwa engineer Senzo mwasemea nani huyo ya huyo nani wa Mheshimiwa Musola na kamati yake wote, kazi wanafanyika na watu wote na vile vile wachezaji, na anapongera washabiki, sio peke yake mwenyewe anafanya kazi hii, na njoo anasema kwa hiyo kitu objectif, lengo ilikuwa ya kubeba timu kuende mbali, Afrika iende mbali, ila kulikuwa kitu ilitokea kuhusu nani pre-season, ile njo ilifanya kama Afrika hawakwenda mbali sana. Okay, ila kuna nani kuna wakasababu wakajifocus kwa ligi, focus kwa ligi, na kwa hiyo anafanya namna yote nani kuonesha kama ligi watu wasiwaze kama ubingwa ulishapatikana bado. Kuna mamechi mingi na ile mamechi mingi mambo mingi inaweza katokea, unasikia ila wanabakia na ile focus concentration wote viongozi, wachezaji, wa staff technique wote unabaki ile concentration kwa kusema kama akuyakuwa chochote kenye tunapata, unasikia ila wana imani kama mwisho wa siku nadhani ile kitu itapatikana.
Anakwenda kukutana na mchezo mkubwa sana dhidi ya Simba tarehe 30. Mchezo wa kwanza yeye alishinda, wa pili wakatoka sare. Anajisikiaje? Anajivunia vipi kuwa Yanga, lakini kwenye mchezo huo anaangalia nini hasa?
Bo, swali yako Wale wenyewe walifanya interview kabla we kuya, walimuuliza swali ile ile na jibu yake itakuwa ni ile ile. Alisema kama hawezi kujifocus mechi ya Simba wakati kuna mechi ya Namungo. Okay? Mechi ya Namungo njo objectif yake.
Okay.
Unasikia? Hapa swali ile ya Simba hawezi kukupatia sababu,
Sawa, sawa, sawa.
haifikiria hata kidogo, hata kidogo.
Okay. Okay, sawa.
Focus Namungo ya.
Namungo game 3 points, Simba game 3 points.
Unasikia?
Sawa.
Anasema Namungo ni pointi 3, Simba ni pointi 3. Sasa akaanza kufikiria mambo ya Simba, si anachangana, anachanga vitu na kuchangana mui kazi yetu sio vizuri.
Yeah. Sawa. Amekuwa mwalimu, amefundisha Afrika, amefundisha El Merreikh akiwa kule katika nchi za Kiarabu na hapa Tanzania. Anaona utofauti gani? Lakini pia anajivunia vipi kuwa Yanga?
Yeah. Il demande, vous êtes un coach qui a parcouru beaucoup dans des pays africains. Vous avez été avec El Merreikh, hein, vous avez été au Congo, en Égypte, ok. Maintenant, comment vous trouvez la différence avec la Tanzanie et le club de Yanga? Quelle différence?
Good question.
Repeat. Good question.
Good question. No, spécial, Yanga spécial. Je suis très très content de. Je ne vais pas dire parce que j'ai aussi eu des très bons résultats avec d'autres clubs en Afrique comme Al Hilal du Soudan. Mais Yanga, c'est spécial. Et la Tanzanie, c'est spécial. صراحة, c'est Swahili, صراحة. Non, c'est arabo. Sincèrement, c'est un très très beau pays. Il y a la passion de football, il y a des trucs. Et Yanga m'a offert la possibilité de construire quelque chose et j'adore être dans ce profil-là.
Anasema kweli mafasi ingine alienda yote alifanya vizuri, mais ila Tanzania hapa iko special, na Yanga ni special. Passion, passion unajua?
Passion, yes.
Passion ya watu ya mpira hapa Tanzania ni kitu moja yenyewe iko kubwa sana, kubwa sana, na Yanga walimsaidia kwa ye kufanya kujenga timu gisha nafikiria na ile njoo anaona kama ni vizuri sana, na anaona kama Tanzania ni nani moja nzuri sana, nchi moja nzuri kwa ile passion na mpira ni kitu yenyewe inamfurahisha sana.
Moral, yeah. Nikushukuru sana, nimshukuru sana, lakini kwa ufupi sana, kama asingekuwa kocha wa mpira, asingekuwa mwanamichezo, angekuwa nani?
Si tu n'étais pas un entraîneur de football, qu'est-ce que tu aurais pu aimer être?
Mimi, maybe design, مهندس design, j'adore le design.
Designer wa mavazi.
Unajua designer? Yeah.
Okay. Alamsik. Okay, sawa.
Asante.
Shukran sana. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz na mahojiano ya kufurahisha kweli kweli. Huku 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 huku. Ni wakati mzuri kwangu mimi kufanya mahojiano ya aina hii. Mwenzangu ni King Mweta. Hii ni Mpenja TV. Endelea kufuatilia, endelea kukaa nasi kwa sababu tunazungumza michezo wakati wote. Tunadhaminiwa na KFS Security, kampuni kubwa ulinzi Tanzania. Merere Sportswear, wauzaji bora wa vifaa vya michezo, Robi Sportswear, wauzaji bora wa viatu, GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya Fauna, mitambo mepesi na XMG, lakini pia tunadhaminiwa na Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prison, Simba pamoja na Lipuli. Mpaka wakati mwingine, kwaheri.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.